Katika hali iliyozoeleka, toroli kama hili hutumika kurahisisha ubebaji wa maji hasa katika maeneo yenye uhaba wa huduma hiyo. Lakini hapa mambo ni tofauti. Toroli hili ni moja kati ya 15 yanayotumika kama nyenzo za kuchochea tabia ya kujisomea miongoni mwa wanafunzi wa shule mbalimbali za msingi mkoani Mwanza, Tanzania, pasipo malipo yoyote. Mradi ambao ulianza katika kikundi cha kujisomea wakati ndugu hawa wawili, Innocent Junior na mdogo wake, walipokuwa wanafunzi wa chuo kikuu. Walianza na vitabu vichache na wanafunzi 30 tu.
Kwa sasa kazi yetu imefikia wanafunzi wa shule za misingi 3,400 na tunafanya kazi katika shule 10 za misingi ikiwemo shule moja yenye kitengo cha watoto walemavu kama vipofu, wengine ni viziwi na wengine wana ulemavu wa kawaida wa mwili.
Watoto wenyewe hufurahia sana huduma hii.
Mimi nazungumzia vizuri kwa sababu imenipa changamoto nyingi sana za kujifunza maneno ambayo nilikuwa siyafahamu wala kuyatafsiri vizuri. Naona mabadiliko mengi, nilikuwa sijui Kiingereza lakini sasa hivi nafahamu.
Kuna mabadiliko makubwa katika kuanza kuazima vitabu, kwani zamani nilikuwa siwezi kusoma vitabu vya Kiingereza wala nilikuwa siwezi kuelewa English.
Kwa wazazi ni huduma kombozi, wakitazama kama tumaini jipya. Kwa upande wa vijana hawa, wengi wao wanatazamia kuendelea na elimu ya upili.
Vizuri, kwa sababu nawakumbusha kusoma vitabu. Kwa hiyo naona inakuwa ni faida hata kwangu mimi pia, wanapofanya vizuri shuleni na kwa maisha yao.
Moses Liaumi ni mwalimu mkuu katika shule ya msingi Swea iliyopo jijini Mwanza nchini Tanzania. Amekuwa shuhuda tangu mradi huu ulipokuwa katika siku zake za mwanzoni kabisa.
Na kitu kikubwa ambacho nimekipenda kutokana na hii nani, inaleta ari na inaamsha ari kwa watoto kwa ajili ya kujifunza na pia kupenda shule. Kuna swala utoro sana wa wanafunzi, lakini akishaona kuna hii access ya vitabu, anapewa kitabu anasoma, kesho anarudisha, kesho tena anasoma, akirudisha kile anapewa kingine. Kwa hiyo tayari hata mtoto kusema kwamba ashinde shule au asifike shule ashinde nyumbani, it's quite different. Kwa hiyo tayari ile tabia imewajengea watoto. Idadi ya vitabu ni vichache, lakini wingi wa wanafunzi ni wengi sana. Wanafunzi ni wengi, idadi ya vitabu ni vichache. Jamaa sasa hivi wana vitabu vingi sana ambapo wanaweza wakaokupai hata madarasa matatu kwa siku. Wamesaidia na especially katika somo pia la Kiingereza, sababu vitabu vyao viko katika lugha ya Kiingereza. Kuna ari fulani ya watoto ambayo imeamka kwa namna moja, kama nilivyozungumza mara ya kwanza, rate ya utoro wanafunzi kutokufika shuleni, wanaishia mitaani hapa katikati. Kwa hiyo imekuwa imepungua.
Mbali na usambazaji wa vitabu mashuleni, wajasiriamali jamii hawa pia kufanya shughuli za ushonaji wa mikoba. Na si mikoba tu, mikoba ya aina yake.
Tumekuja na uvumbuzi wa begi la aina yake ambalo linatumia nishati ya jua, ambapo mtoto anaweza akavaa begi lile na katika mizunguko yake ya kawaida ya shuleni, begi lile lina charge betri ambayo ipo ndani ya taa maalum ambayo inakaa kwenye begi lake. Kwa hiyo mtoto yule ataenda nyumbani, akifika nyumbani anaweza akatoa taa yake, na kwa sababu watoto wengi tunaohudumia wanatoka katika familia ambazo hazijaendelea sana kusema kwamba wana nishati ya umeme nyumbani. Kwa hiyo inamsaidia mtoto yule kwamba hakikisha amepata kitabu na amefika nyumbani pia ana mwanga ambao utamsaidia kusoma kile kitabu kwa masaa 6 au 8.
Wanaamini kuwa vijana nchini Tanzania wanayo nafasi kubwa ya kuleta mabadiliko katika jamii kupitia fursa mbalimbali zinazowazunguka.
Ujasiriamali ni fursa ambayo tunayo sisi vijana ya kuweza kutatua matatizo yanayoizunguka jamii yetu. Na uzuri wa ujasiriamali ni kwamba unatatua wazo lako, lakini kwa wakati huo huo umetatua tatizo jingine tena ambalo ni ukosefu wa ajira.